Kujiandaa kwa pili ni kujiandaa kimatendo, alamalu dhahir, matendo ya wazi. Kana yabdau min shahri Shaaban, na huku walikuwa wakianza kujiandaa, huku walikuwa wakianza ndani ya mwezi wa Shaaban. Ndani ya mwezi wa Shaaban walikuwa wakijiandaa kimatendo, tena matendo yenyewe ya dhahir, matendo yenye kuonekana. Lam yakun istidadu indahu sallallahu alaihi wasallam, maandalizi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya Ramadhan ya kimatendo, lam yakun, hayakuwa matendo haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maandalizi hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lam yakun bikathrati ta'am, hayakuwa ni maandalizi ya kukithirisha chakula, kwamba aandae vyakula vingi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, bal bitathhiri alqulub, bali maandalizi haya yalikuwa ni kwa kutaharisha moyo. Fakana yuallimuhum, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwafunza masahaba ridwanullah alaihim anna ramadhana musim maghfira, alikuwa akiwafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Ramadhani ni msimu wa msamaha, ni msimu wa maghfira, ni msimu wa kusamehewa. Wala yanaluha, wala hawezi kuyapata hayo maghfira, hawezi kuyapata huo msamaha, hayo maghfira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, man asarra ala almaasi, yule ambaye atabakia kuendelea na maasi mpaka Ramadhani inamkuta yuko na maasi hayo. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba raghima anfu rajulin dakhala alayhi Ramadan thumma insalakha qabla an yaghfira lahu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema raghima anfu rajulin, amepata hasara mtu ambaye dakhala alayhi Ramadan, umeingia kwake yeye mwezi mtukufu wa Ramadhan, kisha mwezi huo ukaondoka kabla yeye hajasamehewa madhambi yake ambayo aliyafanya. Rawahu Tirmidhi. Katika mambo ambayo pia alikuwa akiyafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atahdhiru min tadhi'i Ramadan, mambo ambayo alikuwa akiwaambia masahaba ni wao kujitahadharisha na kuipoteza Ramadhan. Kana sallallahu alaihi wasallam yuhadhiru min alghafla wallahu wa yubayinu anna man dayya Ramadan faqad dayya khairan adhima fakana alistidadu anhu jiddan la lahwa. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwahadharisha masahaba ridwanullah alaihim kutokamana na kughafilika, lakini pia alikuwa akiwatahadharisha na mambo ya kipuuzi, mambo ya lahu, mambo ya michezo, kisha akiwabainishia kwamba yule ambaye ataipoteza Ramadhan atakuwa amepoteza kheri nyingi mno. Basi hivyo ilikuwa maandalizi yao ni maandalizi ya ukweli, si maandalizi ya kipuuzi na ya mchezo mchezo.